Tumefika kwa ajili ya kuja kumuunga mkono bwana ndugu yetu ambaye leo hii anafunga ndoa, na ndoa ni jambo la busara. So kwa upande wangu mimi nimeona ni jambo zuri, kwa nimeona ni vyema kuja kuungana naye kwa ajili ya kumsupport na kumpa baraka ya hichi ambacho kimetokea. Yeah. Yes.
Hongera sana Baba Levo. By the way, umependeza sana leo.
Nimependeza na hii yote ni anaitwa mtu mmoja anaitwa Sutbega, au sio bwana? Yeye ndo amesababisha muonekano huu, au sio bwana, maridadi.
Sawa. Tuambie labda ushikaji wako na Aristotle ni ushikaji wa namna gani na mpaka leo umekuja kuhudhuria harusi yake kwa siku ya leo?
Ni unajua watu wa mjini sisi huwa hatutegemei sana ndugu, huwa tunategemea marafiki, watu ambao mnakutana jukwaa na vitu kama hivyo. So kwa Aristotle ni mmoja kati ya watu ambao tumekutana naye katika industry, tumekuwa katika hii mambo yetu ya mjini, au sio bwana, na tumejikuta tumejoin pamoja, lakini pia tunakutana naye katika hafla mbalimbali za WCB na vitu kama hivyo. So that is ndio maana umeona tuko hapa.
Okay. Sawa, Baba Levo, tunataka kusikia take yako baada ya juzi kati Harmonize baada ya kudrop.
Hatutazungumzia hayo mambo.
Sema kwamba wewe sio msanii mkubwa, ulichukuliaje?
Mimi ni msanii mdogo, hiyo ndio komesha yake. Mimi sioni kama kuna haja hata kwenye harusi kuongelea mambo yake, au sio bwana? Kiuhalisia ni kwamba tumekuja hapa kwa ajili ya kuenjoy na kila kitu kitakuwa kiko sawa sawa. Sioni kama kuna kitu chochote kitaharibika, au sio bwana? Tuna enjoy. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ana muhaho na Baba Levo, Baba Levo nimeanza ubishi tangu mwaka 1994. Nina miaka zaidi ya 20 na kitu katika swala la ubishi tu, miaka zaidi ya 27. Kwa mtu yoyote ambaye anataka kubishana na mimi, tutabishana bishana bishana. Na mimi sina kazi ya kufanya. Kwa hiyo tukianza ubishi ni asubuhi, mchana, jioni tunabishana. Kwa hiyo sasa ukiona mtu anataka mwambie Diamond amkataze Baba Levo, atakatazwaje huyu? Kashafunguka.
Na ile kauli ya kwamba Diamond anakulipa ili umtukane Baba Harmonize.
Hiyo ni kauli ya uongo ya kutaka ni kama anamtocha Diamond, kama mtocha hivi, au sio bwana? Lakini kiuhalisia mimi siwezi kulipwa kwa sababu ya hayo mambo hivyo. Wala Diamond hana huo muda, wala siwezi kukaa na Diamond akaniambia eti nenda kaseme hivi kaseme hivi kaseme hivi, never, au sio bwana? Mimi mwenyewe katika mambo yangu ya kujiongeza. Sasa mtu analalamika, anatengeneza makiki ya ovyo ovyo. So all in all I'm good na tusherehekee harusi. Naona ndio kilichotuleta, hicho ndio kitu cha msingi, au sio bwana? Yes.
Sasa Baba Levo,
Nataka kusikia kuhusiana na comment yako ambayo pia ulicomment kwenye mitandao ya kijamii juu ya kauli ya manager wa Diamond Platnumz Babu Tale. Umesema kwamba Babu Tale yeye ndio mpumbavu kwa sababu amesema kwamba nyie, wewe Mwijaku pamoja na Juma Lokole ni wapumbavu. Kwa nini umemjibu kitu kama hicho?
Mimi na Babu Tale tunataniana, kwa hiyo tuko katika mambo yetu ya utani. Kwa hiyo wewe kama umeingia, ingia kivyako, lakini sisi tuko katika mambo yetu ya utani wa hapa na pale.
Lakini Babu Tale alionekana yuko serious. Utani gani wa namna hiyo?
Serious kwenye nini sasa? Yeye yuko serious, mimi nimeleta utani. Sasa unataka
lakini hujaonyesha utani.
nimeona utani unaonyeshwaje kwenye maandishi? Yaani ngoja.
Hujaweka emoji ya kucheka labda.
Kucheka nini?
Ile comment inaonekana iko serious sana.
Serious yani comment itakuwa serious.
Umecomment mwisho wa siku ukafuta tena.
Yeah, kwa sababu si ndio utani huo. Kama ningekuwa niko serious nafuta nini?
Na umecomment kwenye page nyingi sana za
Alafu nikafuta kote. Nimemtania kila kona ya nchi. Alafu nikafuta kote. That is it.
Okay, Baba Levo.
Yule ni bosi wangu, asije kanitengenezea mazingira aje nikafukuzwa kazi. Ndio mnachokitafuta. Nifukuzwe kazi nikae Baba Levo amemshambulia Babu Tale na nini na nini. Hapana. Babu Tale ni boss, ni mbunge, tunaheshimu serikali, au sio bwana, tunaheshimu mamlaka alionayo. Tunaheshimu nafasi alionayo kwa Diamond Platnumz. So that is that enough. Kuhusiana na kwamba alichokiongea kwamba tuache kuongea, jibu pekee la kumpa ni kwamba hatuachi.
Lakini
Tutaongea kila kona ya nchi kwa sababu walioyataka wameyataka wenyewe. Mbona vyuma hivyo ma Rolls Royce manini yaliletwa, watu wakasema oh, ni feki lelelele, bora mkuwakataza. Sasa hivi wameanza kuishiwa maneno, akatazwe Baba Levo. Sikatazwi sana, mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara.
na utaendelea kuzungumza
Nitaendelea kuzungumza yale yaliyo mazuri ya bosi wangu Diamond Platnumz.
Ina faida gani kwako hii?
Ina faida kwa sababu anazungumzia na mimi ni shabiki yake. Kwa hiyo kama shabiki namfanya msanii anakuwa na amani, anasikia furaha, anatoa mangoma makali, magimi, manini. Album inakuja hapa, mtashuhudia vurugu kubwa. Huyo ndo Diamond Platnumz Simba.
Baba Levo, so far baada ya voice note ile ya RAYVANNY kuendelea kulink Diamond,
Ile voice note yule ni muongo. Ile voice note si tunayo, kashaivujisha zamani na akategemea RAYVANNY ataharibikiwa na hakuharibikiwa chochote. Kwa hiyo asiseme eti kama ndo ameitoa juzi. Aishaivujisha ikafika WCB ikasikilizwa na haina madhara yoyote. Zaidi na zaidi, RAYVANNY ameongezewa mahela, kapiga mangoma na ma Justin Bieber, manani, amepiga magoma na wakina Gimzi, wakina nani, zo haina madhara yoyote. Kwa sasa hivi tu alikuwa anataka labda awaonyeshe watu. Sasa bwana, kuhusiana na mkataba analalamika kwamba 60% kwa 40, wewe ni mwehu kusoma. Sulisoma ukaona kabisa kama ni asilimia, unaenda kusaini 60% kwa 40 na ukakubali, kwa sababu ulikuwa unajua kabisa kama unaenda kuingia kwenye kampuni kubwa ambayo itakubeba jina lako ikupeleke mbele. So this time kwa sababu umeshapata visenti unaona zile ni ndogo. Kweli binadamu bana. Kingine alichozungumza kwanza, nendeni mkaangalie video ngoma zake zote alizotoa tangu ametoka WCB hazijawahi kuvuka viewers 16,000. Alipokuwa kule alikuwa na platform kubwa, viewers 20,000, 25,000. Tangu ametoka kwa angetulia tu, au sio bwana? Kwanza kulaumu watu sio ile mkataba aliusoma na akauelewa. Umeelewa vizuri? That enough.
Okay. Ila pala mwisho tumeona msanii wako aliyekuwa msanii wako Tia anafanya interview na amelia, anasema kwamba amemdhulumu milioni 12.
Yeah.
Tuambie kuhusiana na hili, ni ya kweli yale alikuwa anazungumza kwenye hizo interview?
Ukimdhulumu mtu ni kosa kisheria. Kwa hiyo kikawaida, mambo ya kisheria yanatakiwa yaende akamalizwe kisheria. Uweze kuja eti kwa Kalima story hakulipi, hafanyi chochote. Kama umedhulumiwa unaenda kwenye sheria. Yule amesaini mkataba kisheria na kama kuna haki zake ameona hazijafanyika anazifuata kisheria. Basi vile kurukaruka hivi ni kawaida ma underground ambao huaga wakishapataga nafasi kidogo wanapiga makelele. That enough.
Ulipigia simu baada ya kuzungumza haya kwenye interview?
Hakuna haja, yule ni mdogo sana kwangu, mimi sio kumpigia simu. Yeye najua atakuja. Yaani yeye analukaluka atafuta tafuta upepo na nini, atakuja hapa kwa sababu mimi ndo nimesababisha hata nyie mmemuona mkaanza kumhoji. Nguo alizovaa wakati anahojiwa nimenunua mimi. Au sio, nimemfanyia shopping msanii wangu. Amevaa. Pale alipo ungemwambia afunue tumbo, ana operation. Mimi ndo nimelipa, alipasuka appendix. Akataka kufa. Mimi nikatuma hela, niko Dodoma, aende akatibiwe. Sasa voice note yule ni muongo. Ile voice note si tunayo, kashaivujisha zamani na akategemea RAYVANNY ataharibikiwa na hakuharibikiwa chochote. Kwa hiyo asiseme eti kama ndo ameitoa juzi. Aishaivujisha ikafika WCB ikasikilizwa na haina madhara yoyote. Zaidi na zaidi, RAYVANNY ameongezewa mahela, kapiga mangoma na ma Justin Bieber, manani, amepiga magoma na wakina Gimzi, wakina nani, zo haina madhara yoyote. Kwa sasa hivi tu alikuwa anataka labda awaonyeshe watu. Sasa bwana, kuhusiana na mkataba analalamika kwamba 60% kwa 40, wewe ni mwehu kusoma. Sulisoma ukaona kabisa kama ni asilimia, unaenda kusaini 60% kwa 40 na ukakubali, kwa sababu ulikuwa unajua kabisa.